Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawapa shukurani sana kwa msaada wenu, kwa kusaidia na mimi mtu kama mimi mtu.
Usilie mama, hili jambo la kheri mama,
Alhamdulillah, nashukuru.
na kisima chako kitakuwa, tushanunua matofali, tushanunua mtanga.
Inshallah. Inshallah tangu mtajalia malizike na haya yalobakia, tufurahike sote ya Rabbi.
Waombe Mungu na wao walisaidia na wao.
Nimeshukuru kwa uwezo wenu na mwitiko wenu mmetuitika. Inshallah mtajalia malizike kwa salama inshallah.
Inshallah.
Nilikuwa na hamu sana ya jambo hili sahaba. Mungu amenitetea.
Ni kilio cha furaha cha mama yetu Mama Mariam, na kilio hiki kimesababishwa na nyinyi watazamaji wapendwa, pale mulipoitikia kilio chake cha kwanza alipolia na kusema ya kwamba aomba wajitokeze wafadhili na waweze kuungana na yeye ili waweze kumkamilishia mradi ambao ameweza kuanzisha, mradi wa kisima katika eneo la Mshomoroni. Na alhamdulillah wamesimama watu mbalimbali na kuweza kuungana na mama yetu Mama Mariam na kuweza kukamilisha mradi kama huo. Hapo awali tulitoa quotation ya mradi kama ule ili ukamilike, tukasema ya kwamba ni kupatikane shilingi 102,840, na alhamdulillah wakajitokeza watu mbalimbali na wakawa ni wenye kuchangia. Na miongoni mwa wale ambao waliweza kujitokeza ni mamama wawili wakishirikiana na mtoto wao kutoka nchi ya nje. Waliweza kukamilisha hisabu yote, wakanitumia mimi shilingi 103,900 na kitu hivi, na alhamdulillah ukawa mradi kama huo umekamilika. Lakini pia wakajitokeza na watu wengine mbalimbali wakawa ni wenye kututumia pesa zao, mmoja wapo ikiwa ni mama mwingine ambaye alikuja mpaka Fort Jesus na akanipatia shilingi 50,000, na watu wengine ambao ni wengi ambao walichangia, mwenye shilingi 2,000, mwenye shilingi 3,000, mwenye shilingi. Alhasili ni kuwa alhamdulillah tulikuwa tunahitaji 102,000, lakini tumepata 100,000, takriban 170,000. Tuwaambia watazamaji wetu wapendwa wote wale ambao wameweza kushirikiana na mama yetu katika kukamilisha mradi kama huu, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo kusaidia jamii kupitia miradi yetu kama hii. Lakini pia nitafurahi ikiwa tutaendelea kushikana mikono na kuungana katika kuitekeleza miradi kama hii. Nimefurahi sana na inshallah tutapambana katika miradi mingine ambayo iko mbele yetu, kwa sababu mradi si huu tu, bali kuna miradi mingi, kuna watu wengi ambao wameleta maombi yao kutaka kutangaziwa, kiasi ya kwamba mpaka hivi sasa nimechanganyikiwa mimi, sijui nianze na nani wala nimalize na nani, kwa sababu hata ukisema uanze na yule alikuja wa kwanza, yule alikuja wa pili, alikuja wa tatu, tayari huanza kunitia mimi katika lawama. Kwa hivyo nitaendelea kuwaomba watazamaji wangu wapendwa, hususan wale ambao wameniomba mimi kwenda kuwatangazia miradi yao, kwenda kuwatangazia madarisi yao, labda yataka mchango au misikiti yao au visima vao, au hawana kabisa visima watakutangaziwa. Tuweni na subra, tuweni na subra. Sisi tunafanya bidii kutaka kuwachangishia na mufaidike na mukamilishe miradi yenu, lakini sasa mambo huenda kulingamana na wafadhili. Ikiwa wafadhili bado hawajaweza kuikamilisha miradi iliyotangulia, hatuwezi sisi kutangaza miradi mingine mpaka ikamilike ile iliyotangulia. Na dua kwa wingi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru kwa uwezo wenu na mwitiko wenu mmetuitika. Inshallah mtajalia malizike kwa salama inshallah.
Inshallah.
Nilikuwa na hamu sana ya jambo hili sahaba. Mungu amenitetea.
Shukrani. Huyu ndio mametu Mariam ambaye alikuwa na hamu na hiki kisima, na Mwenyezi Mungu amejalia kimefaulu kwa wakati unaofaa. Alhamdulillah, tumeweza kwenda kununua matofali na mitanga na simiti, na hivi sasa inshallah tutakwenda kwenye duka kwenda kuangalia tanki. So tuwashukuru sana na mama washukuru sana.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.